Tumezindua leo kampeni ya kuhamasisha wananchi wakazi wa wilaya ya Kinondoni kulipa kodi ya majengo pamoja na kodi ya mabango. Lengo ni kwamba tumekuwa na kawaida wa Tanzania kufanya mambo mwishoni kabisa kwenye deadline, wakati tunafikia kwenye ukomo wa muda wa kufanya mambo husika. Kwa mfano, Watanzania wengi sana wakati wa siku za mwisho zile za tarehe za kulipa kodi fulani fulani ndio unakuta wanajitokeza kwa wingi na kusongamana kutimiza wajibu huo, na hivyo wanajikuta wanapoteza muda mwingi sana. Sasa sisi wilaya ya Kinondoni tumesema ni lazima tutoe nafasi kwa sababu tuna siku nyingi. Kwa mfano, mwisho kabisa mwa kalenda ya mwaka huu ni tarehe 30 mwezi wa 6, na ndio ukomo wa kulipa kodi ya majengo bila faini, lakini pia na kulipa kodi ya mabango katika wilaya ya Kinondoni. Sasa tukasema tutumie muda huu tupite tuwahamasishe wananchi. Lakini lingine ni kwamba tumezindua kampeni rasmi ambayo baada ya wiki 2 mimi mwenyewe pamoja na wataalamu wa TRA tutapita nyumba kwa nyumba kwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa jukumu wa swala hili la msingi na la kisheria, kwa sababu tukiacha maana yake tutawaacha baadaye wanakuja kujikuta wamelimbikiza riba kubwa, alafu inakuja kuwa mzigo kwao, lakini na sisi kama serikali tutakuwa tumekosa mapato kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi.
Mi naitwa Masawa Masato, ni manager ya TRA mkoa wa Kinondoni. Kama alivyoeleza mkuu wa wilaya, tumeanza kampeni maalum kwa ajili ya kuhamasisha watu kulipa kodi za majengo pamoja na kodi za mabango. Ni kampeni ambayo itakuwa ni kubwa, maana tutapitia maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Kinondoni tukiwa na wasanii wakiongozwa na mjomba Mrisho Mpoto. Lengo ni kuhamasisha wananchi wasisubiri siku za mwisho za due date ndio waje walipe zile kodi. Kama tunavyojua, uzoefu unaonyesha kwamba mara nyingi kumekuwa na mafuriko makubwa sana ya watu tunapokuwa tukikaribia zile siku za mwisho za mwezi wa sita. Sasa kuepuka changamoto hizo, maana watu wanakuwa ni wengi lakini watu huduma wanabaki ni wale wale. Sasa kuepuka changamoto za malalamiko na watu wengine kutokana na mazingira kuzimia na kufanyaje, tukaamua kwamba sisi tuanze kuhamasisha mapema. Tayari tumeshapeleka bili kwa watendaji wa mitaa na wananchi watakiwa wakachukue zile bili kwenye maeneo hayo. Lakini pia wanatakiwa wakalipe kwenye sehemu yote, benki yote ile ambayo inapokea malipo, lakini pia kwa wakala wa Fahari Huduma pamoja na wakala wa NMB. Unapeleka bili yako pale, unalipa, unapewa risiti. Na lengo kubwa la kampeni ni kuhakikisha kwamba tunapofika mwishoni mwa mwezi wa sita watu wote wao wameshalipa kodi zao. Na kama alivyoeleza mkuu wa wilaya, tutakuwa pia na kampeni ya kutembea nyumba kwa nyumba. Lengo ni kuangalia, je, watu wamepata bili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.